Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna michango imekuwa ikiendelea na Niffer amekuwa akichangisha fedha kwa ajili ya lengo la kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanajitoa kule kwenye uokoaji wanapata chakula, maji, gloves, wanapata maski, wanapata glucose na maziwa kwa sababu wanacheza na vumbi. Basi Niffer akaamua kukusanya fedha kwa lengo hilo. Kwa hiyo amechangisha, amefikisha haraka tu ndani ya masaa kama 2 akawa amefikisha tayari milioni 17 kutokana na watu wa Samaria Wema ambao walikuwa wamechangisha fedha. Lakini kuna sintofahamu imeibuka mtandaoni na kuna jamaa ambaye ameibuka na kuanza kucrash vitu ambavyo Niffer amekuwa akivifanya, akihisi kama vile kuna issue ya upigaji, kwa sababu haya majanga yote kwa mujibu wake yeye mwenyewe amesema kwamba gharama zote zimekuwa covered na serikali. Umeona kwamba gharama za matibabu na kila kitu ni kwamba serikali ndo imekava. Lakini kwa mujibu wa Juma Lokole amesema kwamba kwenye swala la chakula, maji, hivyo ni vitu ambavyo watu wanajitolea. Kwa hiyo Niffer akaja na hiyo idea ya kuchangisha akiwa na nia nzuri. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, lakini walianza hivyo kwenye comments, lakini sasa imeingia mpaka kwenye video. Umeona eh? Ehe, sasa huyu jamaa bwana ameposti video kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akiwa anakemea vikali swala hilo ambalo Niffer anaendelea nalo, anaendelea kulifanya, na anataka hapo usikilize kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na hiyo situation.
Unajua kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition sio mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali, kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado, kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo serikali haijautoa, maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Yaani hapo kuna fursa ndani ya fursa. Watanzania, watu wamefukiwa, watu wapo chini mpaka sasa hivi. Hebu hili swala liachiwe serikali na vikosi vyake vifanye kazi. Habari za hatujaomba michango, unataka kuwapa mitaji? Yaani nguo zao zilizofukiwa ni kwamba hiyo unaochangisha unataka kuwapa mitaji? Eh bana, acheni wizi. Acheni wizi. Mimi KARIAKOO nimeivaa kweli toka jana usiku. Sasa naona kuna wajinga wajinga wanakuja kwenda kupiga hela. Rambi rambi wamekuomba msibani, siku tutapaona, tutaenda wenyewe. Unasema oh sio Voda wamevaa Voda, pigeni block hiyo namba. Namba imetumika kufanya utakatishaji pesa tu, wizi tunaendelea. Serikali ni swala dogo, limebeba misiba, imebeba majeruhi, kila kitu. Wewe unachangisha si upigaji, kuna upigaji kwenye hii issue ya matatizo. Watu wengi wa mkeni. Kuna watu ni majini sana wa kupiga hela kwa matatizo. Bwana, yote nataka kujibu jibu bado naruka naye. Huu ni wizi, kuna wizi umeshaanza kuendelea. Nitaendelea ujue. Nasubiri neno ukiliangana endelea. Manake.
Yeah, so hiyo ni video ya kwanza ambapo haya, so hiyo ni video ya kwanza na kuna watu hapa wamekuja kusupport. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Resti amesema kwamba Scoba the akili kubwa. Akaendelea kusema kwamba amesema kwamba bwana, mpaka tumeacha kufungua duka jipya, fanya masihala nini kwa msaada upi? Umesahau ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu ina kitengo cha maafa rasmi kwa ajili ya matatizo kama haya. Don't take public attention for granted. Ameandika hivyo huyu dada, amekuja kusupport kitu ambacho huyu jamaa yeye amekizungumza, lakini pia akaja akasema kwamba ujue, okay, so huyu jamaa akaja akaandika pia kwenye caption the same thing, lakini hakuishia hapo, akaja akaweka tena Scoba kwenye video iliyofuata akazungumza tena the same thing.
Unajua kuna vitu vinachekesha. Serikali imechukua wagonjwa, haijakuomba mchango wako. Nenda kafukue kama unaweza kufanya kazi. Huwezi kufukua, umekaa kaa na kupiga hela kwenye namba yako. Serikali inatibu wagonjwa, inabeba maiti za watu, inaenda misiba yenyewe. Nani kakutuma uchangishe? Wewe ndugu yao wamekuomba wewe, mkuu wa mkoa, wewe nani? Mmezoea wizi wizi tu. KARIAKOO hatujakuomba mchango yoyote, msanii ama.
Mtu yeyote anataka kuchangia, nenda kachimbe kule, ama nenda kwenye misiba, nenda kwenye mambo, tafuta ndugu wale ukawatolee mchango. Namba binafsi ya mtu nani kakuruhusu? Wewe mama, wewe ustawi wa jamii, siwizi. Oya, Vodacom, piga ni pini namba hiyo, mwizi tu huyo.
Yeah. So hiyo ni video ya pili, lakini hakuishia hapo, pia Scoba akaendelea na video ya tatu. Nataka pia na yenyewe nao pia uisikilize.
Unajua leo ndo nimeamini kwamba hii nchi tuna mataila wengi sana bado, yaani tuna mazumbukuku ulimwengu huko huku, matakataka kichwani mengi sana. Hivi nyewe kwa akili zenu, mimi Scoba almaarufu hiyo dai mwanamke sawa, ninavyopigana kuwaambia ukweli kwamba mnatapeliwa, mnaibiwa, eti nina chuki. Eti sasa hivi wana komenti zao, tunaochanga ni sisi, wewe inakuuma nini? Kwa hiyo nyewe mnahisi mimi naumia hiyo michango, labda nina shida nayo mimi. Mimi naumia familia zilizopata shida, matatizo nini nini, hizo hela hazifiki, mnaibiwa tu watu mpaka wamechanganyikiwa jinsi miamala inavyoingia, mpaka wanaomba mitandao ya simu, naomba uruhusu fika mpaka milioni 50. Ana uhakika na targeti zake yani. Eti oh, mbona anashare kila kitu live, anatuonesha anavyoenda chooni, anakuwepo na nyie, akati muda huu akienda chooni mnaenda naye, anawaikia simu hivi baba, naenda chooni sasa. Mna akili timamu nyie, takataka hivi, mna akili timamu nyie? Sasa hivi wameongezeka mwizi mwingine tena, sitaki kumtaja hata station anafanya kazi, maana naheshimiana nao. Tapeli mpya katokea naye huko, kaongezeka wa pili tena, naye tena anachangisha hivi. Kwa nini msiwaulize? Kwani wewe nani alikutuma? Serikali iko pale, misiba imebeba, majeruhi imebeba, kila kitu imebeba, sijui eti hela ya maji, mabenki, mataasisi anapeka mizigo yenyewe pale. Kwa nini asipeleke hela yake yeye mwenyewe? Nani kamuomba achangishe? Mimi nawainueni nyie mataila msiokuwa na akili. Michango hii mnaibiwa, hamuelewi matakataka Matanzania, yaani matakataka kabisa mna.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Je, wewe upo upande gani? Tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tuambie ni kipi ambacho wewe labda unafikiria kwa uwezo wako wa kufikiria, umeishia wapi? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.